Yes, swali gani mtazamaji wa Mino Bongo, karibu once again. Nimekutana na mwanadada ambaye ndo aliyemtuhumu Cutting Master Barbershop kwamba anauza madem, anauza wateja wake, anauza wale warembo ambao anawachapisha kwenye Instagram account yake.
Yaani wewe Cutting Master, unavyotaka mimi nataka. Yaani unapokuja ndivyo nitakavyokupokea. Nakujua vizuri. Unanijua vizuri, yani vizuri. Mimi si mdogo wako. You know me very well. Unanijua vizuri. Unabisha kitu gani? Sikuogopi kwa chochote. Nakutaka, nasemaje? Natangaza hii kitu. Nakutaka Cutting Master. Kivyovyote vile mimi nakutaka. Wewe unakataa kitu gani? Wewe huuzi wasichana? Ushahidi tunao, wadada unawauza. Tena nitakuletea ushahidi mmoja baada ya mwingine. Message moja baada ya nyingine. Aibu huna na una mke. Ndoa takatifu ya kanisani unayo. Kijana huna aibu, unauza wadada. Eh? Alafu unakaa kwenye media, unaenda kufanya interview eti oh, mimi wananisingizia. Mara oh, namiliki namba 70,000. 70,000 kwanza, hebu tukuulize kwanza. Una laini gani mwenzetu ambayo sisi hatuna? Eh? Alafu unakataa kitu gani?
Anaitwa Kim Love. Nimekuja kwake ili athibitishe kauli yake kwa sababu tulimsikia Cutting Master akikanusha kwamba huo mchongo ni uongo, si kweli. Kim, vipi?
Fresh, inakuwaje?
Fresh, uko poa?
Niko poa.
Unyamwezi umekuwa mwingi sana leo, naona umepoa kichizi.
Yaani acha tu ndugu yangu.
Unaendeleaje?
Niko poa.
Uko salama?
Niko salama.
Umeongeza tattoo naona au ndo?
Ninayo hii moja.
Ah, ipo kama kawaida.
Aha.
Mimi nimekutafuta kutokana na video yako kwenda viral. Video clip yako ambayo umejirekodi mwenyewe ukimtuhumu Cutting Master kwamba anahusika kwenye michongo ya kuuza warembo, kuuza wateja ambao wanaenda kutengenezwa ofisini kwake. By the way, yeye mwenyewe alimind sana na nilifanya naye interview akakanusha kwamba huo mchongo si kweli, ni uongo tu na wewe unatafuta kiki. Sasa nimeamua kuja kwako ili ueleze umma ukweli ukoje, maana ulisema una ushahidi wewe, ushahidi unao, haiwezekani mtu kusave watu 70,000. Ukweli ukoje juu ya ile kauli yako?
Kwanza kabisa niseme, nianze kwanza na samahani kwa watazamaji na wanaotufuatilia wote, mimi na Cutting Master kwa kitendo ambacho nilikifanya juzi hakikuwa kizuri. Mimi ni content creator na nazungumzia habari tofauti tofauti.
Sawa.
Yeah, huwaga napenda sana matani. Yaani nilirekodi ile clip like jokes hivi, unajua Cutting Master ni rafiki yangu sana. Rafiki yangu kinoma. Kwa hiyo mimi hata nilivyofanya vile, yani sikuwaza kama watu watalipokea kwa uzito kama ambavyo imetokea kwa sasa hivi. Lakini nataka kusema kwamba hakuna ukweli wowote juu ya yale maneno niliyokuwa naongea. Yaani mimi nilikuwa najilopokea tu. Yaani naomba tu anisamee. Anisamee kwa sababu napitia wakati mgumu, simu zinaita sana. Jana tu ametoka kunitumia watu. Amenitumia watu hao walikuwa wanne. Namshukuru Mungu, unajua kuongea na watu live vizuri, hawakuweza kunifanya kitu chochote zaidi ya kuniomba kwamba niweze kulisolve hili, yani niombe msamaha liishe. Hata kabla wao kuniambia nishapanga mimi nikombe msamaha kwa sababu video ilivyopokelewa, mimi mwenyewe nilichanganyikiwa.
Okay.
Yeah, nikiangalia sina msaada wote, yani mfano nikipelekwa Segerea huko mimi nani ananitoa? Yule najua ana nguvu kubwa sana hapa mjini, anaweza kunifanyia chochote. Kwa mimi naomba anisamee.
Umeomba msamaha kwa sababu unaogopa kwamba Cutting Master ana nguvu kubwa au umeomba msamaha kwa sababu umegundua kwamba kweli ulikosea?
Mimi nimekosea kwanza, najua kuna watu wanamheshimu sana. Kuna watu wanamheshimu sana, na kama kuna watu wanamheshimu juu ya ile video, basi inawezekana kuna thamani kidogo ameshusha. Unajua brand yake ameitengeneza kwa nguvu sana, namjua ni kijana mpambanaji sana. Kwa hiyo mimi kwanza wanisamee wale ambao walikuwa wanamheshimu. Na waendelee kumheshimu, waende wakanyoe kama kawaida, kijana afanye kazi. Hakuna ukweli wowote juu ya maneno niliyokuwa nikizungumza. Yaani naomba kwa dhati anisamee, sijui nipige magoti.
Magoti eh?
Naweza nikapiga magoti.
Hebu
Naomba unisamee kakaangu. Naomba unisamee kakaangu. Mimi nivue na miwani. Naomba unisamee kakaangu. Unanijua mimi vizuri. Nimepambana sana. Nategemea sana kwenye kuongea kakaangu. Nategemea sana. Naitengeneza brand yangu kama ulivyoitengeneza. Napenda tuheshimiane kama tulivyokuwa tunaheshimiana zamani. Naomba unisamee sana kakaangu. Hata ukitaka popote mimi nikufuate, nikupigie magoti, mimi niko tayari.
Sawa sawa.
Naomba unisamee. Watanzania naombeni mniombee msamaha kwa kakaangu. Nimekosea, nimeropoka sana, mdomo wangu umeniponza. Naomba anisamee kakaangu.
Okay, sawa. Nadhani unaweza kuinuka.
Nahisi itamfikia Cutting Master.
Amenielewa kweli?
Yes.
Niinuke kwa hiyo.
Kim, nakumbuka pia kuna video yako nyingine ulichapisha hivi majuzi ukiwa unawatetea watoto wa kiume. Unadai kwamba kuna namna watoto wa kiume wanateswa na nini kwenye mahusiano, vitu kama hivyo. Hivi ulisemaje?
Yani nilisema kwamba yani watoto wa kiume wana roho nzuri sana, kwa sababu mimi kwa upande wangu sidhani kama ningekuwa nahudumia kiumbe ambacho hakinihusu. Kwa sababu sisi ukiangalia si wanawake tumezidi njaa jamani. Yani tunaomba hela sana. Yani kiasi kwamba hata mtu anakuogopa sasa. Yani mtu anakuogopa. Yani wanaume wanatuogopa siku hizi. Kwa sababu yani mtu anaogopa kwa sababu akishakutongoza tu, mambo yote unampelekea, mara ada, mara si kodi, mara gesi imeisha, mara si nini nini. Yani kama vile ni baba yako mzazi. Yani vitu hata baba yako mzazi hajakufanyia unataka bwana wako ndo akufanyie. Tupunguzeni tamaa jamani, wanawake wapunguze njaa. Njaa imekuwa ni kali, wanaume wanapambana sana. Utafutaji wao ni mgumu sana. Mimi nawasihi wapambane wao kama wao, watumie nguvu zao, sio kutegemea cha mwenzio. Yaani mtu kabisa unakasirika eti umenyimwa hela. Wewe umeziweka zile hela.
Wanasema ni haki yao kupewa nauli ya kuja na kurudi, ni haki yao ya kupewa hela ya matumizi wakati hawajaolewa. Wewe unadhani ni sawa binti kupewa hela ya matumizi na kabla hajaingia kwenye ndoa?
Sijakataa wahudumiwe, lakini wasiwaforce. Mwanaume akipenda anatoa mwenyewe. Na yeye mimi nadhani mwanaume pia ampendi usumbufu usumbufu. We mwenyewe ukipenda, unajua mtu kumpa kitu ni nafsi. Kwa hiyo nafsi yako unavolizia, lazima tu utampa. Si unaona demu kanyooka, mwanamke wangu kanyooka, pale hajasuka anaonekana vibaya, unaaibika wewe unajua. Kwa hiyo wewe mwenyewe utajiongeza, utampa. Lakini sasa tumekuwa omba omba jamani.
Okay. Wewe una mpenzi?
Afu wewe unapenda kuingilia vitu, yani unapenda kujichukulia madaraka. Kwa nini unaniuliza maswali kama hayo?
Eh? Sasa lazima watu lazima wajue kwamba wewe upo kwenye mahusiano.
Tuzungumzie ya sasa hivi. Siku ikifika mtajua.
Eh?
Siku ikifika mtajua, mtamuona bebe wangu.
Wewe unaombaga pesa.
Mimi napewa, wewe unanionaje bro? Mimi ni mzuri. Yaani mimi bwana wangu ananipea tu yeye. Bila hata kumuomba, mama nenda kasuke, nenda kafanye. Afu mimi mzuri, vyovyote mimi natoka. Vyovyote, hakikisha unakuwa na demu ambaye hata akisuka minyosho mabutu anapendeza.
Sasa hivi watasema umebaki unapendeza kwa sababu umevaa miwani.
Wala naweza kuvua, mimi ni mzuri.
Eh.
Mimi ni mzuri na macho mazuri na mwanya mzuri, japo wanautukana si ni mapengo, I don't care. Yaani mimi najikubali, sijui hata niwaambieje.
Wengine watasema kwamba wengine wanasemaga labda unapewa hela, lakini inawezekana unapewa bukubuku.
Confidence yangu imezidi labda. Ngoja nivae.
Maana kusuka kwenyewe huko wanaona kama unasuka loko.
Haina shida, waendelee kuchukulia hivyo, ila mimi nachokifanya nakijua. Mimi sio omba omba. Siwezi kuwa omba omba kwa mwanaume. Mimi kwanza siombagi hela. Yaani Nadhani ndo kitu ambacho kinafanya mimi mwanaume wangu anipende sana. Mimi napendwa sana bro. Sana.
Afu uombagi hela.
Asiombagi hela mimi. Hela natafuta mwenyewe. So kama hivi napiga makelele natafuta hela. Natengeneza heshima yangu. Hata kesho na kesho kutwa nimeolewa. Yaani niwe na heshima yangu ndani ya ndoa yangu. Mimi siombi pesa. Siombi.
Sasa wewe kwenye mahusiano unafaidika nini kwa mwanaume wako?
Aha. Nafaidika nini? Mapenzi na huduma bila kuomba. Hivi hakuna kitu kizuri kama mwanaume kukupa kitu bila kunini? Bila kumuomba. Unasema oh wow, huyu mwanaume ananipenda sana.
Hiyo miwani yako ulinunua bei gani?
Hii sio ya Tanzania hii.
Sio ya Tanzania.
Hii nimenunua nje.
Ilichukua kama shilingi ngapi?
Nimenunua dola 300.
Dola 300.
Yes.
Kama 600,000 fulani. Dola 300 si kama
Dola 300 sasa hivi kwa bongo ni kama laki ngapi? Kama 700,000 na.
700,000 na vitu ndio umetoa.
Ndo nimetoa.
Kumbe unavaa vitu expensive.
Bala, sinahudumiwa.
Hiyo cheni
Ai cheni 50,000 tu.
50,000. Kweli. Sasa mbona miwani ya gharama kubwa, cheni ya gharama kubwa, lakini nywele za gharama ndogo?
Ndio. Ndo nielewe sasa. Yaani mimi sieleweki, sipendi kueleweka. Napenda kuwachanganya wanafiki, wambea, wanaonifuatilia. Yaani nataka mchanganyikiwe. Yaani kazi yangu ni kuhakikisha mnachanganyikiwa wote. Mnaonifuatilia.
Hivi mpenzi wako mbongo kweli?
Ni mbongo, wale mimi wazungu wa nini? Ngozi zinateleza kama asubuhi, mimi wa kazi gani? Mimi na wazungu wapi na wapi ndugu yangu? Hapana, mwenyewe mzungu.
Wewe vitu vyako
Vitu vyangu ma vitu fulani hivi, yani using'ae sana, yani we kawaida, usiwe mweupe sana wala mweusi sana. Yes.
unapenda vidari?
Sipendi ya Mungu wangu. Jamani, hivi wanaume ambao wanafanya gym wana shida gani? Mbona wamepungua kwenye magrupu? Ni yani ni alikuta kaka limejazia fua. Oh wow. Mzuri huyu kaka. Kijana hana kitu chochote ndani. Mpaka unakuwa unasema mpoteza muda wangu mimi.
Ushakutana naye?
Ai. No comment, lakini elewa hivi. Yaani wanaoenda gym sana hapana. Sijui nguvu zinaishia gym, mimi sielewi bwana, waache wanajaribu.
Kumbe na wewe nguvu unazizingatia?
Nguvu? Nguvu mapenzi afu sio nguvu.
Hizo nguvu unazosema hawana.
Nguvu, nguvu mayai yamepasuka. Yaani nguvu hamna huko chini tayari, hakuna kazi, shughuli hamna.
Ndio maana nauliza wewe unazingatia nguvu kumbe.
Nguvu lazima uzingatie wewe, lazima nishughulikie. Nikitoka hapo hasira zote zimeisha.
Ndio.
Inabidi umkaze. Akitoka hapo anacheka cheka tu. Baby jamani, yani wewe mzuri, handsome.
Okay.
Kama usifii bro, hujui kukaza.
Alafu umevaa nani nzuri, umevaa gauni nzuri sana.
Oh. Gauni langu nzuri, asante.
Pendeza. Bei gani?
Ili nimenunua 200,000.
200,000. Bongo au nje?
Tanzania hapa hapa.
Kariakoo.
Nimeagiza delivery. Mimi siwezi kwenda Kariakoo.
Huwezi kwenda Kariakoo? Kwa hiyo wewe uendagi Kariakoo?
Siendagi, yani hii sio utani kabisa bro. Mimi Kariakoo siendagi, sipendi. Nikienda labda nimepelekwa na mtu wangu, ananifanyia anavyonifanyia, tunarudi zetu nyumbani.
Kwa nini hupendi kwenda Kariakoo?
Sipendi kwenda kuzunguka zunguka, kuna moment ya watu nyingi.
Na wewe upendi sana.
Kweli sipendi. Mimi ni mtu wa kukaa kwanza ndani, mimi sehemu ya watu wengi wa si mpenzi. Fuatilia tu, mimi si mtokaji yani. Video zangu nyingi niko ndani kwangu.
Okay. Basi sawa sawa. Una lipi la kuwashauri mabinti ambao wanafanya content kwenye Instagram?
Tufanye kazi, wasikate tamaa, hata kama watabezwa kiasi gani, watatukana, watazalaulika. Mwanzo ni mgumu, tukaze. Ni wenzangu, tukaze, msikate tamaa.
Okay. Ushauri wako kwa Pipitida?
Wewe unataka kunigombanishe. Sasa mimi nitamshauri nini Pipitida? Aongeze juhudi kwenye kazi yake. Ile ndo namuweka mjini, asisikilize watu. Yaani watu wataongea, lakini yeye ndani yake ndo anajua ile kazi inampa faida gani. Na wenyewe si wana tikise huko. Yeye kalitikisa na lalitikisa kweli. Niliangalia hadi bibi yangu kamfollow, nikasema wewe una hatari.
Kumbe hata wewe unaliangaliaga, unalikubali.
Asimpitie tu. Na mimi namkubali bwana, niache unafiki. Mbona nalo analichezesha safi, mtoto mzuri. Ya, pambane, yani aishikilie kazi yake asiache.
Sawa sawa.
Yaani hakikisha anawachanganya wanaume mpaka wachanganyikiwe.
Okay. Basi sawa, nikushukuru kwa time yako.
Karibu tena.
Asante.